Haijaanza leo. Politics of Goonism ilianza kitambo. Na some of these young leaders wenye wameingia kwa hii politics, and I said this thing here yesterday. Kwa hii group ya Linda Tumbo that you call Linda Wananchi, hii Linda Tumbo na Uhuru Kenyatta, these people wanalinda Uhuru Kenyatta na tumbo yao, sio Linda Wananchi. Hakuna wananchi wanalinda. The only person who is mandated to protect the common mwananchi ni police, sio Babu Owino, sio Orengo, sio Sifuna. Are you really using your common sense kama unasema wewe unafuata mtu anasema analinda wananchi na yeye sio polisi? The only person who is supposed to maintain law and order in this country, we know so well that is the police officers. Hii group ya Linda Wananchi ndio imebeba goons. Unajua bwana, we know these people, we've worked with them. Hata baba akiwa, tunajua venye watu walikuwa na organizing goons hapa. Hata wacha hiyo, after kifo ya baba, watu wameshikwa hapa juzi kwa hii maandamano ya mafuta. One of our leaders ndiye aliorganize vijana walishikwa pale, waende maandamano, washikwe tena aende awatoe. Ama unaona hatujui these things? We know what we are doing. So don't tell us that mtu aliorganize goons. You organize goons waende wakuje wawapige huko Kisii ndio mseme ni Ruto. Ruto ako na polisi, Ruto ako na jeshi, Ruto ako na GSU, Ruto ako na Kenya Police. Ruto akitaka kuvuruga atakuvuruga. Ruto ako na DCI. Akitaka kukuvuruga, he doesn't need this guy to come and vuruga you. Wewe ni nani? You are a small man to William Ruto. William Ruto is two term, my dear friend. Zoea Ruto, zoea hii sauti mpaka 2032. After Ruto tutaorganize mahali hii kitu itaenda. Itaenda Western ama ikuje Nyanza. More so the way I'm seeing things, it's coming to Nyanza. So wewe hii maneno yako unatuambia ati oh, politics ya Goonism. Kwanza Ruto knows that politics more than the way you know it. Umeingia sasa juzi, Ruto alianza sasa 1997. Wewe umeanza sasa juzi 2017 na unajifanya wewe ndio mwanasiasa kushinda kila mtu. Ruto will deal with you people. Orengo naye ni mkora, anawadanganya.
Kabisa, eh.
Orengo anawapeleka pale akiona umefika kwa ukuta. And I want to assure you of this, mtaona Orengo kwa lineup ya ODM na mtashangaa sana. Mtaona Orengo kwa lineup ya ODM na mtajiuliza huyu mzee alikuwa anatumaliza ama what was happening?
Inatumika.
Orengo has been doing these things. Orengo ni mtu wa vurugu. Orengo alianza siasa before I was born. Na alianza na hii siasa ya vurugu mpaka to date. Alijaribu kuvuruga Raila. Orengo was even crowned to be the Luo kingpin. Hakuenda mahali. He's still the same Orengo. Mwenye ajui, he does not even know how development should be done. Orengo is one man mwenye hata ukimwangalia you ask yourself, huyu mzee nini anataka? He cannot even develop a county. Imagine Orengo anachukua mpaka pesa yake ya county. Uhuru amewapea pesa wakimbie nayo, wafanye nayo, wavuruge nayo Luo na Western. Baada anaiba pesa ya county anapeleka pale ati wafanye nayo nini yao. It's okay. I want to talk about the issue ya Sifuna. And I'm sad to say this because hata sifai kuongea juu ya Sifuna. Sifuna ni mtu aliingia siasa juzi, ni kijana mwingine ajui mahali anaenda. Kama kuna mtu mahali ajui mahali anaenda ni Sifuna. Let me ask you something. These people has been telling us all year in, year out that Kalonzo hawezi campaign for himself akuwe president because hana pesa. Na Kalonzo was first elected in 1980. Same year Orengo was elected. Now, today, 2022, from 80 to 2022, 2024 today, how many years are those? And still, Kalonzo still needs someone to sponsor him ndiye akuwe president. Sifuna mwenye hajamaliza 5 years in Senate. Alisoma Kanduyi 2017 akaanguka. Baba akamchukua akamleta Nairobi akasema the same 2017 Senate akaanguka. Sakaja akamshinda. Tukamsaidia akakuwa the senator wa Nairobi hii 2022. Hata hajamaliza 5 years. Wewe na akili zako zote with all your brains intact unakuja mbele ya kamera unatuambia ati Sifuna sasa umetuambia direction. My dear friends, can you think na utumie akili yako? Sifuna cannot even deputize anybody in this country as we speak. Cannot.
Kando.
Sifuna cannot even deputize any other serious candidate in this country. The only thing Sifuna should do, Sifuna, I think he has known that he has done nothing in Nairobi. I've heard one of my friends is saying Sifuna did not even do, hakuna oversight Sifuna amefanya hii Nairobi. He's crying left hand and center. Akisikia gavana mwingine amefanya kitu huko ndiye anaenda mbio. Lakini huyu wa Sakaja haezi question Sakaja. And he's claiming to be Nairobian. I blame Baba for bringing Sifuna to us. I blame Baba to his death for bringing this madman to us. Because this young guy, he has gone mad. Pesa imemharibu akili. Pesa ya Uhuru Kenyatta imefanya Sifuna sasa anajiona anaweza kuwa president ya hii country, hii Kenya.
Baba ametafuta hii presidency from 1997 mpaka akufa kama hajakuwa president. Ameshinda hii elections all these years. Sasa watu wa Central walikatalia kiti. So Sifuna atakuwa president leo? Na mtu wa Western pia anakuja hapa anatuambia ati Sifuna atakuwa president. Kupita wapi? Wacha Sifuna rudi hapa hata kuwe mbunge, akuje kwa pia apigane na Magoba hapa kwa MCA. Because Senate Jalango atamshinda. Hii Senate Jalango atamshinda. Akuja pigana na Magoba hapa. Anaweza pata MCA aende county assembly. Because Waluhya sama wako wengi hapa, hata mimi naweza mpigia kura kwa ward ya Lower Savannah. Lakini ya Senate anaenda nyumbani. These two people, if they are not careful, they are going home. Sifuna and Babu win. If you're not careful, you are going home. Babu cannot win governor of Nairobi because hataki Wajaluo wake. Huwezi enda kwa kura na watu wako hautaki. Hutaki watu, nani atakupigia kura? And somebody is telling us that Sifuna anapendwa na kila mtu. Euphoric politics cannot turn to vote. We've seen euphoric politics in this country for so long. So if you are claiming to be euphoric, my dear friend Sifuna, look for something to do. Ama enda kotini, wewe ni wakili. Get to court, tafuta cases. I think that will you'll be doing with Orengo after this. Because Sifuna, Orengo, Babu au ni mawakili. Form another foundation ya uwakili. Mu organize, mpate cases, mu handle after 2027 because Ruto ako hapa mpaka 2032. After hiyo Mbadi is in the line.